Naitwa Haruna Adolfu, kocha wa timu ya JKT Tanzania Under 20. Maandalizi yangu ni mazuri, nimejiandaa vizuri kwa sababu timu ninayokutana nayo kesho ni timu ambayo nilikuwa nayo kwenye group moja. Kwa hakuna surprise, ni timu ambayo naijua, tulicheza nao mechi mbili na katika kucheza nao hakuna ambaye aliibuka na pointi tatu, wote tuliibuka na pointi moja moja nyumbani pamoja na ugenini. Kwa tumejaribu kufanyia kazi yale makosa na mazuri ambayo tuliyafanya katika hizo mechi zote mbili. Tunawajua Mwadui na wenyewe wanatufahamu, lakini kuna vitu ambavyo tumerudi tumejiuliza ni vitu gani tulikosea kwenye mechi zile, vitu gani ambavyo ni vizuri tunatakiwa tuviendeleze kwenye huu mchezo ili tupate pointi tatu kwenye mchezo wa kesho. Tofauti ya stage ya kwanza na hii ni kwamba stage hii ni stage ya finali, kwa kila mechi inaitwa ni finali. Kwa kwetu kesho ni finali, tunaanza kwa ajili ya kupata pointi tatu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Fredrick Masombola, kocha wa Mwadui FC. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama mpaka tumefika Dar es Salaam jana na tupo kwenye maandalizi ya mwisho mwisho, na leo tulikuja uwanjani hapa Azam kwa ajili ya kufanya mazoezi kujiandaa na hiyo mechi ya kesho, kwa sababu tushazoea kucheza katika viwanja ambavyo vya nyasi za halisi. Sasa tunakuja kucheza katika viwanja ambavyo vya nyasi bandia. Nikaona ni vema kwamba wachezaji wangu niwalete wajaribu kucheza japokuwa siku moja, ili mradi waanze kuzoea kidogo kabla kesho ya mechi usiku na JKT Tanzania. Kwa kifupi, nimejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano hizi fainali za mashindano ya under 20 ambayo ipo katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri mpaka tumetoka Mwadui Shinyanga kuja hapa Dar es Salaam. Tunaamini kabisa mechi kesho itakuwa nzuri, japokuwa kwamba wenzetu hawa JKT Tanzania ni timu nzuri na tumetoka nao kundi moja, tulicheza michezo miwili. Tulianza mchezo wa kwanza kwetu Mwadui tukatoka 2-2, na mchezo wa pili tulienda kwao Dodoma tukacheza tukatoka 0-0. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri kwa sababu ni mechi tofauti na ya mwanzo, ilikuwa ni mzunguko. Sasa hivi tupo katika hatua ya makundi, lakini kujaribu kucheza kuhakikisha katika kila kundi ile timu nne zipatikane timu mbili za kuingia nusu finali. Kwa hiyo ni mechi nzuri kwa sababu ni mechi ambayo tunaweza kusema ni mechi ambayo watu ambao tushacheza katika mzunguko wa kwanza, sisi tukiwa katika kundi letu wa pili, wa kwanza alikuwa Kagera, sisi wa pili, na mwenzetu aliingia katika best loser. Kwa na timu ambazo huwezi ukaidharau, ni timu ambayo imejiandaa na inaweza kufanya vizuri hata ikafika finali, kwa sababu hata miaka ya nyuma ipo timu ambayo ilitoka kwenye best loser katika kombe la dunia mwaka 94 Italy, na alifika finali. Kwa hiyo naamini ni timu nzuri na mechi itakuwa nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaombea kesho tufike salama ili tuweze kucheza mechi na iishe salama.